Mimi naitwa Mwalimu Dafrosa Chilumba, mkuu wa shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan Girls Secondary School iliyopo Namtumbo. Katika shule yetu tuliletewa kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa awamu ya kwanza ambayo ilikusudiwa kujenga majengo madarasa 12, mabweni manne, mabweni matano ambayo yanabeba wanafunzi 120 kwa kila bweni, pamoja na maabara nne, jiografia, chemistry, physics pamoja na biology. Lakini pia kwa ajili ya jengo la utawala ambalo mnaliona kwa mbele yangu, lakini pia bwalo ambao liko kwenye asilimia 95 hivi kukamilika, pamoja na kichomea taka, pamoja na kununua matenki ya maji na pamoja na fence, kujenga fence. Kwa hiyo asilimia 95 imekamilika, vitu vichache sana ambavyo havijakamilika kwa awamu ya kwanza ambayo bilioni 3, na kwa awamu ya pili tumetoa bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya pili, ambapo pesa hii imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10 pamoja na nyumba za walimu 2 in 1 mbili na matron na mkuu wa shule moja pamoja na jengo la TEHAMA pamoja na maktaba na mabweni manne yenye wanafunzi 80. Hiyo ni kwa awamu ya pili. Wanafunzi wa form 5 tuliopangiwa na serikali ni wanafunzi 249 kwa combination tano ambazo kuna CBG, PCB, HGL, HGK, HKL ambao wako tayari shuleni na wanaendelea vizuri, wanafurahia mazingira ambayo ni mazuri na miundombinu yake, maji, lakini mabweni kwao kuko vizuri kabisa, wamefurahia kwa kweli kuripoti hapa na hakuna ambaye anawaza kuhama kutokana na mazingira rafiki ya kujifunzia na kujisomea na walimu wa kutosha. Tuna walimu mpaka sasa hivi 10 na wengine wanaendelea kuletwa, lakini masomo yote yana walimu.
Kwa majina naitwa Stella Mendrad Magaho, ni mwanafunzi katika sekondari ya wasichana ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyoko wilayani Namtumbo. Nipo hapa katika mchepuo wa PCB, lakini pia ni dada mkuu katika hii shule. Kwa mara ya kwanza katika hii shule tulipofika tumeyafurahia mazingira, lakini pia mazingira yake yanamwezesha mwanafunzi kusoma, lakini pia hakuna changamoto yoyote tuliyokutana nayo kwa sababu kila kitu kiko vizuri, walimu wanafundisha vizuri. Lakini pia tungependa kuishukuru serikali kwa kuonyesha mchango wao kwa sisi watoto wa kike na kutujali, kwa sababu mazingira yote ni wezeshi kwa upande wote, mabwenini, darasani, walimu wanaingia. Kiukweli tumefurahia mazingira ya hapa na tunaahidi kwamba tutafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Zanda Musa Musa, ni mwanafunzi wa Dr. Samia Suluhu Girls Secondary School, ni dada mkuu msaidizi. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kutujengea shule nzuri kwa sisi watoto wa kike. Mazingira ni mazuri ambayo yanatufanya tusome vizuri. Umeme upo, hamna changamoto yote ya umeme, tunasoma vizuri. Maji pia yapo, tunapata maji safi na salama ambayo yanatusaidia sisi kama wanafunzi, sababu tunajua maji ni muhimu. Tumefika tuna wiki 2, lakini tushafanya mitihani kama minne hivi. Kwa hiyo karibuni sana Dr. Samia Suluhu Girls Secondary School.